Vilio vya majonzi vilikutana na milio ya pikipiki huko Kiambu, huku makundi ya vijana wakiandamana kwa bodaboda na tukutuku wakimsindikiza Laban Mwangi, kijana wa umri wa miaka 23 ambaye aliuawa na polisi kwa kupigwa risasi kichwani wakati wa maandamano ya Saba Saba. Mazishi yake yalicheleweshwa hadi wanasiasa walipoingilia kati na kuhakikisha kwamba upasuaji wa maiti umefanyika, lakini mazishi yake yakawa jukwaa la kilio cha vijana wanaotaka haki na kukomeshwa kwa ukatili wa polisi. Na huko Kirinyaga, mtazamaji, James Muriithi, baba wa watoto wanne, pia alizikwa baada ya familia yake kuthibitisha kupitia ripoti ya upasuaji kwamba alipoteza maisha yake kwa kupigwa risasi. Habari hii imeandaliwa na Ashley Atieno, nikaitia sauti mimi wenu. Huko Kiambu, vijana waliokuwa juu ya bodaboda na tuktuk walifanya msafara wa maombolezo hadi nyumbani kwa kina Laban Mwangi aliyepigwa risasi kichwani wakati wa maandamano.
Vijana tu wahurumiwe, hata ni wadogo 22, 23, tunaweza mchagua kesho akuwe rais wetu pia atuongoze.
Mazishi yake yalicheleweshwa kwa siku kadhaa huku mamlaka zikisubiri ripoti ya upasuaji wa maiti. Mjo wa viongozi wa siasa waliojumuisha kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, Daktari Fred Matiang'i na Eugene Wamalwa ulichochea taratibu hizo kuharakishwa. Serikali ilinyoshewa kidole cha lawama kwa kilichoifika familia hiyo.
Tuna uchungu sana tukisikia president akisema ya kwamba vijana wetu wapigwe risasi la miguu. Hata kama tutakuwa viwete, wakati wa uchaguzi tutaenda tukiwa viwete na tutahakikisha ameenda nyumbani early in the morning.
Takriban kilomita 100 kutoka hapo, huko Makutano, kaunti ya Kirinyaga, familia nyingine nayo ilikuwa katika janga la mahangaiko. Mwenzao James Muriithi alipigwa risasi akiwa katika biashara yake. Familia ilipata kwa taabu ripoti ya daftari la matukio ya polisi hadi ilipoingilia kati mamlaka huru ya uangalizi wa utendakazi wa polisi IPOA.
Tumehangaika kwa siku nyingi kwa kutafuta OB namba na ikawa bado haijatoka. Tunang'ang'ana na OCS atupatie, ilikuwa imekwama kabisa.
Kulingana na msemaji wa familia, upasuaji wa maiti ulionyesha kwamba James alifariki kutokana na jeraha la risasi tumboni na kutoka damu nyingi ndani ya mwili.
Ningeomba haki ya bwanangu itendeke, sababu alikuwa anaenda kututafutia kwa maandamano na hajakosea mtu yeyote.
Vile aliwacha watoto wanne na alikuwa anawacha mtoto mmoja ako college, huyo mwingine ako 9 na bibi yake hana kazi.
Kulingana na ripoti kutoka kwa Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu, idadi ya waliouawa kutokana na maandamano ya Saba Saba sasa imefikia watu 38, huku zaidi ya wengine 130 wakiwa bado wanauguza majeraha kote nchini.